Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Akasha, inua juu kidogo. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiwa katika ukingo wa kufika kwenye safari ambayo ni safari ya thamani kwa mwanadamu, na thamani yake ni kumuokoa mja kutokana na adhabu za Allah jalla jalalu na kumpatia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na bidii ambayo ataifanya mwanadamu katika safari hii. Ile bidii atakayoifanya mwanadamu ndani ya mwezi wa Ramadhani na namna atakavyokuwa analia na Mola wake subhanahu wa ta'ala, ndivyo ambavyo itamzalishia matunda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatimaye sasa lori tulilolipanda la Ramadhani limekaribia kufika kwenye safari yake. Swali la msingi, ikiwa lori hili litatushusha katika kituo, tutashukia wapi mimi na wewe? Ikiwa Ramadhani haikuwa ni sababu ya kutulea, kubadilisha mifumo ya maisha yetu, tukatoka katika mifumo ya kihayawani, tukatoka katika mifumo ya kujilia ovyo bila ya kuchunga mipaka ya kisheria, tukatoka katika mifumo ya kustarehe ovyo bila ya kuchunga mipaka ya kisheria, tukatoka katika mifumo ya kuzama katika mawimbi ya bahari chafu ya kuipenda dunia, tukaingia katika upande wa pili kwenye mawimbi bahari safi ya kuipapia akhera. Ikiwa Ramadhani haikuwa sababu ya kubadilisha maisha yetu kwa sampuli kama hiyo, ni kitu gani chengine tunachokitarajia ambacho kije kama hivi kikae na sisi mwezi mzima kwa malengo ya kuzilea nafsi zetu, halafu kiondoke kende zake? Ni kitu gani chengine ambacho tukitaraji kitakuwa ni sababu ya kubadilisha mifumo ya majumba yetu, ni sababu ya kubadilisha mifumo ya familia zetu zilivyo hivi sasa? Zikifanyiwa tathmini familia za Kiislamu, ipi katika familia hasa inakwenda kama ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu ametaka al-usratul islamia iwe hivyo? Ni nani katika wazazi hivi sasa anawapeleka watoto wake vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikifanywa tathmini hiyo, ni pahala pa kumwaga chozi la damu Muislamu huyo mfanyaji wa tathmini hiyo, ni kuonesha kiasi gani Waislamu wako mbali na sheria yao. Ni kitu gani chengine kinyume na Ramadhani twatarajia sisi iwe ni sababu ya kubadilisha mifumo ya maisha yetu? Akhil Habib, ndugu yangu mpenzi Muislamu, hiyo Ramadhani hiyo ndo inakwenda zake hivi sasa, ipo katika ukingo inakwenda kumaliza. Sasa kila mmoja katika sisi anachotakiwa kukifanya, kif ma'a nafsika lita'rifa madha turidu, hebu jaribu kusimama pamoja na nafsi yako. Kaa kitako peke yako nyumbani kwako, shika tama hivi, zungumza na nafsi yako, ni wewe tu na nafsi yako. Chengine chochote wakati huo ambacho kitakuwa cha kukushughulisha wakati huo, hebu kiweke pembeni kidogo. Waambie wake na watoto, msishughulishe hivi sasa na mazungumzo na kitu maalum. Na mazungumzo na kitu maalum. Kitu gani hicho? Ni nafsi yangu mwenyewe. Nataka niiulize maswali nafsi yangu, kwa nini lakini mbona Ramadhani zinapita nyingi na zinaondoka, halafu haiwi sababu kwangu mimi kubadilisha mfumo wa maisha yangu?
Mbona ucha Mungu kwangu hauongezeki? Mbona hofu ya kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu, bali kumwogopa Mwenyezi Mungu mwenyewe haiongezeki katika kifua changu? Inaingia Ramadhani mpaka inatoka, niko vile vile. Sijapunguza maskhara maskhara katika ibada, wala sijaongeza bidii katika ibada mimi. Qif ma'a nafsika ayuha almuslimu, hebu simama pamoja na nafsi yako ewe ndugu yangu Muislamu, litaarifa madha turidu, ili wewe mwenyewe upate jawabu, ujue unataka nini, kwani wewe kiwe ndiyo msaada, msukumo wa kukusukuma wewe ibadilishe maisha yako. Bal wataarifa, bali pia upate kutambua. Wakati huo unaiuliza nafsi yako unataka nini we nafsi we hujayasikia mafikio mabaya yaliyowakuta waliotangulia kabla yetu, na hukusikia mafikio mazuri waliofikia yaliyowakuta kabla yetu. Sasa unataka nini chengine wewe nafsi wewe? Bal wa taarifa, bali sio hapo tu, pia upate kujua vile vile malladhi yushghiluka an ta'ati llahi wal qurbi minhu, ni kitu gani hasa kinachokushughulisha wewe nafsi? Ni kitu gani kinachokushughulisha wewe kutokana na taa ya Mwenyezi Mungu baada ya kuingizwa katika university ya Ramadhani mwezi mzima, nenda kajifunze ucha Mungu. Sasa mbona ni kitu gani? Nipe jawabu ambalo litankinaisha, nipe jawabu ambalo nafsi yangu itatulizana mpaka nielewe, nikubali kwamba aha, kumbe kitu ni hiki. Hiki hasa ndo kinachonishughulisha, ambacho kina thamani kubwa kuliko pepo. Hicho kitu hicho kina thamani kubwa kuliko pepo, pepo ambayo ndani yake watu wende wakamuone Mungu. Ifike wakati watu waingie peponi, peponi Mwenyezi Mungu awaulize, nisikupeni jambo ambalo litakuwa kubwa zaidi kuliko hivyo vitu nilivyokupeni. Watu wamuulize Mola wao tabaraka wa taala, kuna jambo gani ewe Mola wetu litakalokuwa kubwa zaidi kuliko haya uliyotufanyia wewe? Umetufanyia wepesi katika mizani zetu, mizani za mema zikawa ni nzito na mizani za maovu zikawa ni nyepesi. Hakuna sababu iliyopelekea hivyo isipokuwa ni msamaha mkubwa uliotupa, uliyesamehe madhambi yetu. Na kuna baadhi ya wakati tulifanya madhambi makubwa, lakini kwa sababu wewe ni mrehemevu ukayageuza yale madhambi yetu ikawa ni thawabu. Na ahadi hiyo umeitoa wewe mwenyewe, watakaotubia faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu hubadilisha zile dhambi za miaka mingi, zile zinaa za muda mrefu, ile mirungi iliyoliwa miaka nenda miaka rudi, yote yale kwa toba ya kweli Mwenyezi Mungu anayabadilisha. Ukubwa ule ule wa madhambi Mwenyezi Mungu anaubadilisha unakuwa ni wema. Watu wa peponi wamwambie Mwenyezi Mungu hivyo, alam tuthaqil mawazinana, hivi kwani Mwenyezi Mungu we hukuzifanya nzito mizani zetu za wema ukazifanya kuwa nzito na za maovu zikawa ni nyepesi zikainuka juu? Alam tubayidh wujuhana, kwani wewe Mwenyezi Mungu hukutung'arisha nyuso zetu? Tumefufuka kutoka katika makaburi, kuna wengine wametoka weusi. Yauma tabiyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, siku hiyo zitang'ara baadhi ya nyuso za watu na nyuso za watu wengine watatoka katika makaburi weusi, hujapata kuona weusi huo. Hiyo ni ishara hiyo ya nani mwema na ni muovu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa mambo. Yauma tara almu'minina walmu'minat, siku hiyo utawaona waumini wanaume na wanawake, yas'a nuruhum baina aidihim wa biaimanihim, nuru yao inatembea inawamurikia mbeleni mwao, kuliani mwao, kushotoni mwao, mwangaza mzuri, wanakwenda moja kwa moja. Upande wa pili, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, wanafik wanaume na wanafik wanawake watasema kuwaambia waumini, undhuruna, hebu tuangalieni na sisi jama, naqtabis min nurikum, ili angalau na sisi tupate kuona njia kwa nuru yenu mlionayo nyie. Nuru kubwa hiyo.
Irji'u waraakum, wataambiwa rudini duniani, faltamisu nura, mwende mkaitafute nuru. Nuru inatafutwa duniani baba. Hapa tulipo ndo pahala pa kuandaa mazingira hayo. Kama mtu atapachezea hapa, anaweza akaja akajuta vibaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qila irji'u waraakum faltamisu nura, wataambiwa rudini duniani na mwende mkaitafute nuru huko. Wadhuriba bainahum bisurin lahu babun. Mwenyezi Mungu anapoyaona mazungumzo yale, wanafiki na waovu wanaomba nuru, msaada kwa wema na waumini, wanawaambia nafasi imekwisha, kama hamkufanya bidii duniani huko, hapa sasa hivi si wakati huo, hapa ni wakati wa mtu kula matunda ya bidii kubwa aliyoifanya huko. Unataka kama hivi, rudi kule. Mwenyezi Mungu mtukufu atauweka ukuta mkubwa baina ya waumini na baina ya wanafiki na waovu. Wadhuriba bainahum bisurin lahu babun, utapigwa ukuta pale, ule ukuta utakuwa na mlango wa kuingia huko na kutoka huko. Batinuhu fihi rahma, huku ndani upande wa kwanza huku ndani kuna rehma kubwa, watu wako katika sherehe kubwa, wanafurahia yale mazuri aliyowekea Mwenyezi Mungu. Huku upande wa pili kuna mambo makubwa, sherehe. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, lakini huku upande wa pili kuna adhabu kubwa, watu wanateseka huko. Ukuta ndio uliogawa baina ya mazingira hayo. Hayo yote hayo, mwanadamu anatakiwa akae kitako hivi sasa, aiambie nafsi yake, we nafsi, kwani unataka nini mpaka uelewe haya, mpaka ubadilike, uwe unaishi vile anavyotaka? Hebu niambie unataka nini kwani? Na kitu gani kinachokuzuia wewe usiwe ni mwenye taa na kuwa na hamu ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu? Huko peponi huko watu wakamuone Mungu, kwani hutaki wewe kwenda kumuona Mwenyezi Mungu? Mpaka ukae kitako uiambie nafsi yako, uiulize vizuri. In kana almalu, ikiwa itakupatia jawabu nafsi yako ya kwamba hii mali ya kidunia huwa alladhi yushghiluka, ndiyo ambayo inakushughulisha wewe kutokana na kumtii Mwenyezi Mungu, wal qurbi minhu, na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Wewe humo katika taa, wewe humo katika wale wenye kutafuta njia za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kujipendekeza. Maana kwa Mwenyezi Mungu ujipendekeze wewe, watu wanjipendekeza kwa wanawake humu duniani, hujipendekeza watu kwa wake zao, wengine wako tayari kugombana na mama zao na baba zao na ndugu zao kwa sababu ya kujipendekeza pendekeza kwa wake zao. Hiyo ni tisa hiyo. 10, kuna watu wako tayari kuwadhuru Waislamu wenzao, wanaona kabisa damu za Waislamu wenzao zinamwagika, roho za Waislamu wenzao zinapotea. Yote hiyo anataka nini huyu? Anataka kujipendekeza kwa mkubwa ili na yeye apate ukubwa. Wako watu hivyo duniani. Basi kujipendekeza kwa kweli bwana ni kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mtukufu Tabaraka wa Taala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wasjud waqtaribe, hebu kuwa na tabia ya kuwa ni mwenye kusujudu sana kumwabudu Mola wako, waqtaribe, na jikurubishe sana kwa Mola wako. Vipi? Wa ila rabbika farghab, kwa Mola wako jipendekeze, kuwa na hamu na shauku mpaka Mwenyezi Mungu akupende. Vipi? Utajipendekeza sana kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada, ibada za sunna kila wakati. Umefanya hichi hapa, umeswali swala ya sunna pale, umefunga funga ya sunna pale, umetoa sadaka ya sunna pale, umefanya hivi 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 hivi. Haya mambo ya sunna haya ni katika mambo au ni njia, ni mlango wa mtu kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Wa ila rabbika farghab. Kitu gani kinakuzuia wewe mpaka usijipendekeze hivyo? Nini? Mali. Ikiwa ni mali ndiyo sababu ya wewe kwenda mbio, usiwe ni mwingi wa ibada, usiwe ni mwingi wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'lam, basi fahamu vizuri, anna almala, ya kwamba hii mali hii la yanfa'uka, haiwezi kukunufaisha wewe, fi qabrika, katika kaburi lako. Wakati umelala pale kwenye kaburi, uko peke yako, unapambana na hali yako, si mali wakati huo itakayokusaidia wewe, wala fi akhiratika, Wala akhera huko tunakokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hazihesabiwi senti huko. Nani alikuwa na kingi huko? Illa, isipokuwa kama unataka mali yako ikunufaishe mbele ya Mwenyezi Mungu, idha anfaqtahu, pale utakapoitoa mali yako hiyo ukaitumia fi taati llahi, katika taa ya Mwenyezi Mungu. Wakati huo manake uiambie nafsi vizuri, nini tatizo? Tatizo ni mali. Basi mali haiwezi kukupa msaada, haiwezi kukusaidia chochote siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo haitomsaidia mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule atakayemwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika kutokana na ushirikina, kutokana na uzushi, kutokana na mijidhambi mikubwa mikubwa. Moyo msafi unakwenda mbele ya Mola wake Tabaraka wa Taala. Huo ndio moyo utakaosalimika. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema yatba'u almayitu thalathatun, mtu anapoondoka duniani huwa anafuatwa na vitu vitatu vinamshindikiza yeye kuelekea kwenye kaburi lake. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu, anashindikizwa na watu wake, wanabeba jeneza lake kwenda kumzika, ndo ndugu yao ameondoka, wanakwenda kumsitiri. Na wakati mwingine mali yake inaweza ikawa ni yenye kumshindikiza. Kama alikuwa na gari, watu watapanda gari yake kwenda nayo mazikoni. Kama alikuwa na pesa, watu wameandaa mazishi yake kupitia pesa zake. Ndio sunna ya Mtume hiyo sallallahu alayhi wasallama. Mali hiyo inakwenda kumshindikiza. Wa amaluhu, lakini kitu cha tatu vile vile ni amal, nayo iko inasuhubiana na wewe. Qiyamul laili kiko wakati huo kinasuhubiana na wewe. Tabu uliyokuwa ukiiona ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani, kusimama usiku, kupoteza usingizi, wakati huo ndio watu ndio vitu vinavyokuescort wewe kwenda kwenye kaburi lako wakati huo. Fayarji'u ithnani, Mtume anasema viwili vinarudi katika vitatu hivi vinavyomshindikiza mtu. Vikisha kukufukia pale havina haja na wewe tena. Ndugu zako wanaokupenda hawatokuwa ni wenye kukaa na wewe pale kaburini, wajenge vibanda waseme huyu tunampenda sana, kwa hivyo hatuondoki, tunakaa hapa hapa. Hapana, watarudi, watakwenda kufanya pirika zao, watarudi kwenda kuweka vikao, vipi wanagawanyana mali yako. Ile mali ile iliyokuwa inakupeleka wewe mbio mpaka swala za faradhi za jamaa zinakupita, ile mali ile iliyokuwa inakushughulisha wewe mpaka huna ibada za sunna mbalimbali, huna muda wa kusoma Qur'ani, huna muda wa kufanya kadha, mali ile ambayo wewe ulikuwa unapumbazika nayo, ile ndo watu hivi sasa baada ya kukufukia tu washalipalipa madeni. Sasa kilichobakia hivi sasa, kama kuna wasia unazingatiwa, unatekelezwa, fungu lililobaki watu wanagawanyana, wanagawana wao, wananufaika wao, hisabu ya mali ile inakukuta wewe. Wewe ndio ulioichuma. Watu wananufaika huku, wewe unaendelea kukumbana na hesabu kule mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini hiyo mali hiyo ndio ya kukushughulisha wewe, kukuweka mbali na Mwenyezi Mungu? Mali itarudi na watu wako watarudi. Wayabqa wahidun, atabakia pale ni mmoja tu katika hivyo. Yarji'u al-ahlu ahluhu wa maluhu, watu wake maiti watarejea na mali yake itarudi huko, watu watakwenda kugawanyana. Wayabqa amaluhu, na hapo sasa ndio itabakia ile amali yako ile. Ukiambiwa Lailatul Qadri khairum min alfi shahri, ndio utaiona hapo. Do, kumbe ni hivi. Lo, natamani mimi Ramadhani ingekuwa mwaka mzima, mwaka mzima Ramadhani tu, kila mwezi tupata Lailatul Qadr sisi. Wakati huo matamanio hayo ni matamanio basi bwana. Hivi sasa Mwenyezi Mungu ametupa hizi fursa, tuzitumie vizuri. Huu ni muda wa kujipinda, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amal ndo zitabakia pale. Tabu hii ya njaa, funga hii tulionayo hivi sasa ndo itakuwa pale imekaa upande wa kulia. Swala iko hapa, alimradi sadaka ziko hapa, kitu kadha kadha kiko hapa, vimekuzunguka vitendo vyako vyema. Hivyo ndivyo vitakavyokuwa marafiki wa mtu katika kaburi lake. Mwenyezi Mungu atavifanya kuvimithilisha kama kiumbe kizuri kinakuja. Mtu aulize, nani wewe?
Fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bilkhairi, mbona uso wako naona ni uso wa mtu ambaye anakuja kwa khairi. Nani wewe? Umekuja kufanya nini hapa? Yule kile kiumbe kinachokuja kitamwambia ana amaluka salih, mimi ndo vile vitendo vyako vyema ulivyokuwa unatenda, ndo rafiki yako nitakayekuwa ninakaa na wewe hapa na kukuzungusha kukuzungusha kukutembeza katika mabustani ya pepo. Maana kabri ni kabri katika ni bustani katika mabustani ya pepo. Hivyo hivyo kinyume chake, mtu akiwa ni muovu atakuja kiumbe mbaya mwenye harufu mbaya, muntinu rihi, harufu ni mbaya sana, halafu sura mbaya. Maiti amuulize yule, man anta, ni nani wewe? Fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bisharri, uso wako nikiutizama ni uso unaokuja kwa shari. We huna kheri we, mbona unanijia hivyo? Mimi sina ugomvi na mtu, mimi mgeni, mimi ndo kwanza nimekuja hapa, mbona mambo hayo? Anamwambia ana amaluka alkhabith, mimi ndo vile vitendo vyako vibaya ulivyokuwa ukivitenda bila ya kujali, ndo mie. Huyo peke yake ni rafiki mbaya, kumtazama tu anamtia mtu woga, basi atakaa pale amadhibu, ambughudhi, amsokote mwanadamu katika kabri yake. Amal peke yake, ndugu zangu wa Kiislamu, ndiyo kitu ambacho kitabaki na maiti katika kaburi lake. Hadhihi hiya alhaqiqa, huu ndiyo uhakika, usitafute uhakika mwingine. La yanfa'uka illa amaluka salih, hakuna kitakacho kunufaisha wewe isipokuwa matendo yako mema uliyojipinda kwa ajili ya matendo hayo. Wa in kana al-auladu, na kama itakuwa ni watoto aliyokupa Mwenyezi Mungu, hum alladhina yushghilunaka, ndio ambao wanakushughulisha wewe. Swala za usiku wazikosa kwa sababu ya watoto, kuwaandalia sikukuu, unagombana na majirani kwa sababu ya watoto. Yani wewe hupo katika taa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watoto, wanakushughulisha wewe an taati llahi, kutokana na kumtii Mwenyezi Mungu. Fa'lam, basi fahamu vizuri ndugu yangu, anna al-aulada, ya kwamba hawa watoto ambao tuko nao ni'matun, ni neema kubwa sana, liman ista'malahum fi ta'ati llahi, kwa yule ambaye atawatumia kuwa hawa watoto ni katika mlango wa taa ya Mwenyezi Mungu, akawafanya watoto wake ndiyo mlango katika milango yake ya pepo. Yani kila Mwenyezi Mungu akikuruzuku mtoto, sema alhamdulillah, nimekurubia mimi katika pepo. Namna ya malezi utakavyomlea mtoto yule ili aje awe na manufaa katika dunia. Iko siku wewe mwenyewe uko hai unamshuhudia amekaa mbele za watu anasomesha, amekaa mbele za watu anaswalisha, au ushaondoka wewe, lakini habari zinakufika, mwanao hivi sasa yuko pahala amekusanya gurupu la watu msikitini, anawakumbusha kuhusu Mwenyezi Mungu. Furaha kubwa inamfika maiti. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akiwa mla mirungi vile vile anafikishiwa habari maiti kwamba mwanao mla mirungi, mwanao hivi sasa ni shoga, wanambenua huko duniani. Maiti anasononeka, do mwanangu shoga, mimi nimezaa mtoto wa kiume. Hivyo watoto watakuwa ni neema liman ista'malahum fi ta'ati llahi, kwa yule ambaye atawatumia watoto katika taa ya Mwenyezi Mungu. Wanakama, lakini watoto hawa hawa watakuwa ni nakama, ni balaa kubwa, ni maangamizi makubwa. Liman inshaghala bihim anillahi, kwa yule ambaye atashughulika kwa sababu ya watoto wake akaacha taa ya Mwenyezi Mungu. Watoto wanamuendesha mbio. Walihadha qala Allahu ta'ala, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sikilizeni vizuri, inueni masikio yenu vizuri mwelewe. Inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum, hakika katika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu ni maadui zenu hao, tahadharini nao. Kuna baadhi ya wanawake wanakuwa ni maadui kwa waume zao, wanakuwa ni sababu mwanamme haelewani na mama yake, wanakuwa ni sababu mwanamme haelewani na baba yake, wanakuwa ni sababu mwanamme haelewani na ndugu zake. Kila wakati mwanamme yeye akili yake ni mke tu, kapokea mshahara anaupeleka kwa mke, mke ndo anogawa, mama mpelekee hichi na hichi, hichi hiki hapa acha nyumbani. Mwanamke ndo amekuwa anagawa, anamcontrol mwanamme kiasi kama hicho, anamsahaulisha mwanamme kwamba ana mama. Ukirudi kazini, ukirudi wapi, nenda mpitie mama, nenda na pirika zako rudi, lakini una mama.
Kuna baadhi ya wanawake wanawasahulisha wazee wao hivyo, waume zao hivyo. Hawa ni maadui kwa waume hao. Na kuna baadhi ya watoto wanawashughulisha wazazi wao kwenye taa. Mzazi yuko mbio, hachungi cha halali wala cha haramu. Nini? Ana watoto wanataka nguo, wanataka kula, wanataka kusoma, wanataka hivi. Watoto wamemshughulisha, imekuwa yeye si wa msikitini wala si wa wapi. Nini? Watoto na watoto na watoto, watoto, imekuwa hivyo. Basi Mwenyezi Mungu kasema, inna min auladi wa auladikum wa azwajikum wa auladikum, katika baadhi ya wake zenu na watoto wenu, aduwan lakum fahdharuhum, ni maadui zenu, tahadharini sana, watakuja kukufikisheni pahala pabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tafu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Kisha akasema innama amwalukum, hakika si vinginevyo hizi mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna, ni mtihani kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fitnatun wallahu indahu ajrun adhim. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Al-Kahfi, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ikiwa ni mali na watoto ndiyo vitu ambavyo vinatuendesha mbio sisi, hatuko katika taa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitu hivi, mali, watoto. Sikiliza maneno ya Muumba anasemaje? Almalu walbanuna, mali zetu na watoto wetu, zinatul hayati dunia, ni pambo tu la maisha ya kidunia. Lakini jua vizuri hivi vyote vitamalizikia hapa hapa, manufaa yake. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya kiyama haitomsaidia mtu mali yake wala watoto wake bwana, illa man ata Allah biqalbin salim. Walbaqiyatu, vyenye kubakia kwa Mola wako, ambavyo ndivyo vitakunufaisha wewe kwa Mola wako. Walbaqiyatu salihat khairun, hivyo ndiyo bora, inda rabbika, mbele ya Mola wako, thawaban, katika hali ya kukupatia thawabu, malipo bora, wa khairun amala. Enyi ndugu wa Kiislamu, kila mmoja katika sisi ana wajibu wa kukaa na nafsi yake. Nini katika vitu hivi inakuwa ni sababu ya kutushughulisha sisi kukaa katika taa ya Mwenyezi Mungu? Ramadhani hii itakwisha, halafu haitobadilisha chochote katika majumba yetu sisi. Haitokuwa ni sababu ya kuhimizana sisi, e bwana leo ni Jumatatu nyumba nzima ifungwe, e bwana leo ni Alhamisi nyumba nzima ifungwe. Sasa ni zile al-ayyamul bidha, watu wafunge siku tatu kila mwezi kati na kati ya mwezi. Haitokuwa ni sababu wakati watu walikuwa wanaamshana kula daku mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa nini huku isiwe? Kwa nini huku isiwe? Ramadhani itakwisha alafu iwe haina natija hiyo? Iwe Ramadhani tunaamshana na kuhimizana kuswali sala, alafu ikiondoka Ramadhani ndio basi imekwisha. Nini kinachotushughulisha na hivi? Kwa nini nini? Mtume kasema sallallahu alayhi wasallama, kwa wale ambao watoto wao ni sababu ya kuwashughulisha wasikae katika ibada, ni sababu wao wasisome Qur'ani kwa wingi, ni sababu wao wasiwe na ibada za sunna kwa wingi. Mtume anasema innal walada mabkhalatun, hakika mtoto unapokuwa naye usipokuwa makini atakuwa ni sababu ya wewe kukufanya mbakhili. Wewe pahala pa kutoa katika mambo ya kheri kumsaidia mtu mnyonge hutoi. Kwa nini? Unafikiria watoto, unapiga hesabu za kesho kutwa na wiki mbili baadaye, msaidie basi huyu. Asema leo watoto nyumbani nikitoa hichi, subhanallah, mikate itakuwaje? Mtoto nyumbani anakufungia mlango wa kheri. Mtoto nyumbani anakufungia mlango wa kheri. Chakula kipo kinatosha vizuri, lakini kwa sababu ya kesho na kesho kutwa, future baadaye ya mtoto, inakufungia mlango wa kheri wa kumsaidia yatima, inakufungia mlango wa kheri wa kumsaidia mjane. Innal walada mabkhala. Baadhi ya watoto hawa watatufanya tuwe mabakhili, wanatufungia milango ya kheri. Ukiyakumbuka haya na kuyazingatia baadhi ya wakati, ukirudi nyumbani utawatizama wale watoto wako washakufungia milango ya kheri mara ngapi? Wewe hutoi kwa sababu yao mara ngapi? Innal walada mabkhalatun. Huyu ni Mtume. Mtoto anaweza kuwa ni mlango wa kukufungulia wewe kuwa mbakhili.
Majbanatun, vile vile mtoto anaweza kuwa ni sababu ya kukutia woga wewe ukawa unaishi duniani bila ya amani. Huyu mtoto huyu ambaye wewe anakuendesha mbio huyu anaweza akawa ni sababu ya kukufanya wewe hupati usingizi kwa namna ya ununda ule ukora alionao huyu mtoto. Wewe hulali vizuri, leo kashafanya hili, leo kashafanya lile, akitoka tu ndani ya nyumba unajiuliza, yuko wapi ya Rabbi huyu? Mwenzake kashafungwa huko na yeye sijui yuko wapi. Unaanza kwa majbana, anakutia woga, anakunyima usingizi. Wangapi wangapi wamepata mijiradhi ya presha, mijiradhi mikubwa mikubwa, wamekufa na misukumo ya damu ile kwa sababu ya watoto wao. Wangapi wangapi? Mtoto huyo, Mtume anasema majhalatun, mtoto ni sababu ya wewe kuwa mjinga. Mtoto ni sababu ya wewe kutokuisoma dini. Huna muda wa kukaa pahala kuifuatilia dini kwa sababu ya mbio za kwenda kumhangaikia mtoto, anakufanya unakufa mjinga. Na kutafuta ilmu ni wajibu. Mtoto ukijichunguza, ukijitizama, utakuta hiyo kitu iko kwa mbio za kimaisha kwa ajili ya watoto, hatuna muda wa kusoma dini. Si Mtume anasema mtoto wako huyo muangalie vizuri huyo, mahzanatun, lakini pia vile vile ni mwenye kukusababishia wewe kuwa na huzuni imma duniani au akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto huyu huyu anaweza kukutia huzuni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mafikio ambayo utakutana nayo wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, endapo hutokuwa msimamizi mzuri wa mtoto hapa duniani. Nini kinatoshughulisha sisi kama hawa ni watoto? Mbio za kuwatafutia watoto maisha, watoto wenyewe ndo hao. Watoto wenyewe ni balaa kiasi kama hicho. Kwa nini sisi tusiwe na bidii na pupa la kuandaa akhera zetu, bali hawa watoto hawa tukawatumia kuwafanya wao ndiyo njia za kheri? Mtoto ukimwachia ukamlea katika hivyo, anaweza kukutia katika majuto kama hayo. Amma in istamalta auladaka fi ta'ati llahi, lakini kwa upande wa pili, endapo utawatumia watoto wako vizuri katika kumtii Mwenyezi Mungu, ukawashika vizuri wakaihifadhi Qur'ani, ukawashika vizuri wakaisoma dini, ukawashika vizuri wakamjua Mwenyezi Mungu, wakamjua na mtume, wakajua haki za wazazi wawili, wakajua nini haki za ujira, ukawashika vizuri wakawa ni watu wenye kunufaisha jamii. Jamii ya watu imekaa inanufaika kupitia mtoto wako wewe. In ista'malta auladaka fi ta'ati llah, ukawatumia wale watoto wako katika kumtii Mwenyezi Mungu, waja'altahum waqfa, na ukawafanya watoto wako kuwa ni kama wakfu. Umewaweka hawa ni wakfu, ya Rabbi, hawa nimewazaa kwa ajili yako, hawa waje watumikie dini. Waqfan li khidmati dini llahi, wao watoto wawe ni wakfu kwa ajili ya kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu. Fa innahum bidhalika, watoto hao sasa kwa sababu hiyo, yakununa ni'matan, watakuwa ni neema kubwa kwako wewe, tantafi'u biha fi hayatika, utaanza kunufaika nao kwenye uhai wako duniani. Kwanza wanakupa furaha ya nafsi kubwa, furaha ya nafsi kubwa. Wakati mwingine wewe unakaa unaswali, nyuma mwanao ndiyo imamu, ni fahari kubwa, ni jambo la kupasua kifua cha mzazi huyo, ni jambo la kumpa kichwa mzazi huyo. Milango ule, mlango ule hapiti pale, kichwa kikubwa, nisaidieni jamani, pite hapa. Nini tukusaidie? Mlango wote ule, asema ninaona bichwa langu kubwa alipiti. Kwa nini? Mwanawe ndiyo yuko mbele za watu anasomesha pale. Wanasimulia wenye kusimulia, Al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, babake Imam Malik ibn Anas alipomuoa mamake hakumpenda. Akifika anamuona, ndoa hizo ni ndoa za zamani, ni ndoa za kwenda kuchukuliwa mke ukapewa, sio ndoa za sasa hivi. Waambiwa baba, mchumba wangu ni huyu, ni boyfriend wangu huyu, ndio nataka nione. Ah, ni hivyo eh? Sawa mwanangu, hewa Allah bwana. Haya bwana mkubwa, mwanangu ndo amekupenda. Sio ndoa hizi, ni ndoa zile zinazochungwa. Mzazi mwenye mtoto wa kike anatafuta nani wa kuwa mume wa mtoto wangu, atafuta. Mimi nina mtoto wa kike mimi, anakaa anatizama, do fulani ananiridhisha sana, mwenendo wake, alivyoshika dini, mtu mtaratibu, mtu hivi na hido, anakwenda kumnyenyekea, nistirie mwanangu, Nisitirie mwanangu. Ndoa zilikuwa hivyo kipindi hicho. Nisitirie mwanangu. Mie manake maisha yangu yako na nitakusaidia mimi, naomba unistirie mwanangu, nataka stara ya mwanangu. Hivyo basi akifika pale anamkuta mke wake, rangi yake alionayo kidogo hakuipenda. Lo, mke alihisi hivyo kwamba do, huyu mwanamume kama hana furaha na mimi. Usiku wa kwanza wa harusi amelala na mkewe, amestarehe naye. Akiamka, akitoka ndani ya nyumba hajarudi tena, amekimbia ndoa. Amekimbia ndoa kabisa kabisa, kasafiri miaka 18, 17, safiri katoka nje ya mji Madina. Akirudi katika mji wa Madina, manake kabla ya kutoka, wanasema wenye historia, kabla ya kutoka mwanamke alimwambia mumewe baada ya kumfahamu ya kwamba huyu hajafurahia na mimi, akamwambia huenda kheri ikazaliwa katika matumbo ya shari. Sentence ndogo kabisa. Inawezekana wewe hujanipenda mimi, lakini huenda hiyo shari unayoiona kwangu mimi ikazaa kheri. Akayashika maneno ya. Akirudi katika mji wa Madina, akifika katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkuta kijana mmoja mdogo mbichi kabisa, amekaa pahala, amekusanya umma, anazungumza nao, anaufundisha dini, anatoa elimu nzito. Mzee kakaa pembeni hivi anamtizama yule mtoto. Da, sema tamani awe mwanangu huyu mtoto. Lo, mtoto wa nani huyu? Akiuliza pale anaambiwa, huyo mtoto huyo, baba yake muda mrefu hayupo hapa. Baba yake hayupo hapa, maskini do. Watoto kama hawa ndo watoto mzee nani baba yake nani huyo ambaye anamkimbia mtoto kama huyu? Hawa ndo watoto kabisa wa kufurahia na hivi na hivi na hivi. Basi akitoka darsa imemaliza, Imam Malik amekusanya pale, anatoka nje msikitini hivi, anamfuata, anamtizama, anakwenda wapi yule mtoto? Akimuona anaingia katika nyumba anaijua, hii nyumba hii ndio nyumba nilokuwa na mke wangu nakaa humu. Mbona anaingia humu alafu nimeambiwa huyu baba yake kamkimbia? Mwanangu nini huyu? Lakini mimi nilala na mama yake siku moja tu. Siku moja. Siku moja hiyo hiyo inaweza ikasababisha maafa au inaweza ikasababisha furaha. Ni hiyo hiyo. Akitoka pale akamsubiri atoke, akaja tena msikitini akamwambia, mwanangu njoo. Wewe unakaa mule ndio? Ndio nakaa mule. Waitwa nani wewe? Mimi naitwa Anas bin Malik. Anas bin Malik, Malik ndo yeye. Na ashaipata hiyo historia vizuri kwamba mtoto kakimbiwa na baba yake. Akaona hapa hamna hivi wala hivi, huyu mwanangu huyu. Anajijutia bila shaka. Lo, kwa nini nimemkimbia mtoto kama huyu? Sasa anakumbuka yale maneno akiambiwa, huenda shari ikazaa kheri. Ndio hiyo. Kachukia, lakini tazama kheri kubwa ilizaa. Sasa vipi atarudi kumkabili mamake? Shamkimbia miaka nenda miaka rudi. Akamwambia sikiza, nenda nyumbani huko. Ukirudi nyumbani mwambie mamako nimekutana na mzee msikitini huko, anambia hivi, huenda shari ikazaa kheri. Mwambie hivyo tu. Hivyo tu? Hivyo tu. Ndio, manake ndo anafikiria kwamba nikirudi mimi inawezekana mwanamke atanichukia. Sasa anampa msemo ule ule, usinichukie mimi ukaniona ni shari, huenda ukinikubali tukaja tukaishi tena, huenda ikawa kheri vile vile. Kakigeuza kibao. Basi mtoto kaenda kupeleka yale maneno, mama, nimekutana na mtu huko ananambia huenda kheri ikazalika katika matumbo ya shari. Mwanamke akaelewa kwamba haya maneno nilimwambia baba, wewe huyo ni baba yako, kamkaribishe, mwambie aje nyumbani. Wake wema hao, kamkaribishe, mwambie aje nyumbani, baba yako huyo, kiroho safi kabisa kabisa, mwambie aje nyumbani. In sahhatil qissa. Hapa tunaangalia namna gani kila mmoja katika sisi anapendelea na anatamani kuona mtoto wake kuwa amekaa pahala anaihudumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuja katika mji anamkuta mtu hamjui ni mtoto wa nani, lakini akimkuta amekaa mbele za watu, kijana mbichi, age yake ndogo, anatoa elimu kubwa, amekaa mbele za watu. No, natamani huyo mwanangu mtoto wa nani huyo? Anaulizia pale. Hivi ndivyo ambavyo wazazi wanatakiwa kujitanua vifua vyao kwa watoto wao. Allah awawafikishe wawadiriki wenyewe wakiwa hai, waone yale matunda ya watoto wao, na wakiondoka kama watakwenda huko, habari zitawafika huko huko kwamba hivi sasa mtoto wako anaongoza gurudumu huko duniani. Ikiwa utawatumia watoto vizuri kabisa, ukawatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nia hasa ya Rabbi, Mchango wangu katika dini ni huyu mtoto. Mchango wangu mie katika dini yako kuinusuru ni huyu. Utasoma, utaijua dini, nitatoa pesa zangu, utakwenda. Nataka uje uwe fulani, uje usaidie umma katika dini. Wengine wanazaa watoto, wanawakusanya madisko huko, watoto wao ndo wanakusanya umma mkubwa madisko, wanawaimbia huko, wanawapoteza. Mtoto mmoja akakusanya mamia ya watu, maelfu ya watu, yeye ni msanii, anawaimbia disco huko. Kashawavua watoto wa kike wangapi nguo kwa sababu yeye ni msanii? Kashawalewesha watu wangapi kwa sababu yeye ni msanii? Kuna watu wamezaa watoto ni moto kama huo. Vipi mimi na wewe tusiwe na bidii za kuzaa watoto wakawa ni pepo kiasi kama cha al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata al-insanu, anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu, matendo yake yote huwa yanakatika, illa min thalathin au illa min thalathatin, isipokuwa mambo matatu. Sadaqatin jariya, kama kuna mtu katoa sadaka ikawa inaendelea miaka nenda miaka rudi, kachimba visima, kafanya kadhaa, watu wananufaika na sadaka ile. Au ilmin yuntafa'u bihi, au kasomesha elimu watu wakawa wananufaika nayo, imerekodiwa, au kaacha wanafunzi, wanafunzi wakasomesha na wale wakasomesha na wale yeye yuko kaburini, mafungu yanamwendea tu huko. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayekuwa anamuombea dua yeye mzazi wake. Twatakiwa kuacha watoto ambao angalau basi watakumbuka. Wallahi kuna baadhi ya watoto wazazi wao wanaondoka duniani, wallahi hawakumbuki lini mtu alisema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hakumbuki. Na hii si kwa kulaumiwa sana huyu mtoto, ni mzazi. Ulimuandaa vipi mtoto ili awe ni mwenye kukuombea dua wewe baada ya kufa? Ulimuandaa vipi mtoto ili awe ni sababu ya wewe kunufaika? Kuna baadhi ya wazazi watakuwa wananyanyuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala peponi huko, wananyanyuliwa daraja. Wakifika wanamuuliza Allah, ya Rabbi, mbona sisi tushaondoka duniani, hatufanyi tena amali, hatuswali, hatufungi, sasa kwa nini kila siku tunainuka daraja, tunaongezeka tu, tunaongezeka tu? Anaambiwa istighfaru waladika laka, ni istighfari yako ya mtoto wako, msamaha anaokuombea mtoto wako duniani, ndo wewe unanyanyuliwa daraja hapa. Mtoto wako anakuombea msamaha wewe duniani, leo wewe unanyanyuliwa daraja hapa. Je, tuna watoto sisi wa kuweza kutunyanyua daraja tukiondoka duniani? Tathmini hii tunaifanya hivi sasa, eh? Sisi tuna watoto ambao tukiondoka duniani tumelala katika makaburi, kweli tuna watoto ambao watakuwa ni sababu ya sisi kunyanyuka daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa tushazikwa katika makaburi. Hili unaliandaa wewe. Anza kumwombea dua sana mtoto wako, dua. Anza wewe kumwombea dua ili na wewe aje akuombee dua baada ya kufa. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kuombea dua watoto wake. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ewe Mola wangu, nijalie mimi Ibrahim niwe ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyyati, na kizazi changu ya Rabb kinusuru katika dini, kisimamisha swala. Rabbana wa taqabbal du'a. Ewe Mola, naomba unikubalie dua. Akiomba wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Mola wangu niepushe mimi na watoto wangu kuabudia masanamu. Anza wewe kuombea dua, wafanyie juhudi wasimame katika dini, ili ukiondoka wewe wakugeuzie na wewe wakulipe vile vile wakuombea dua. Usipokuwa wewe na bidii na jitihada za kuwanyosha wao katika dini, za kuwanyosha wao katika taa, usije ukalalamika na mtu wao ikiwa hawakuombei dua. Walia nao, da, watoto wangu basi, watoto wangu nimekusomesheni mpaka university, ndio umewapeleka kwenye ma university, maskuli ya kidunia, hayakuwafundisha haki ya wazazi wawili. Huko kaenda kufundishwa uinjinia huko na madude mengine. Sasa ushamfundisha uinjinia, kashaupata uinjinia, dunia imemshughulisha, uinjinia umemshughulisha, hana muda na wewe babake. Wewe ushatumia pesa zako, juhudi zako kumsomesha yeye dunia, sasa dunia imemgeuzia kibao, hana muda na wewe. Lau ungelimsomesha nani Allah, nani mtume, nini haki ya wazazi wawili, vipi mtoto analipa wema kwa wazazi wake, leo ingelikuwa wewe unanufaika naye katika kabri yako. Kwa hivyo ikiwa ni watoto Ni wenye kutushughulisha au ni mali? Ukiangalia maelezo ya kisheria yanaonyesha si vitu kabisa vya kumshughulisha Muislamu na kumtoa katika taa ya Allah. Ndugu zangu, jahazi linakwenda kufunga gati, linakwenda kumalizikia jahazi la Ramadhani. Tukishuka kwenye mabegi yetu tumepakia, tumechukua zawadi gani? Je, zile ibada za usiku zimo katika safari hii? Tumechukua zawadi tunashuka nazo, au ndo tumeziacha kwenye jahazi mule mule? Je, funga, utamu wa funga tumeshuka nao kwenye mabega yetu, kwenye mabegi yetu, au tumeyawacha kwenye jahazi tunashuka sisi tu? Haya ndiyo maswali ya kujiuliza. Tumenufaika nayo au hatukunufaika nayo? Wallahi ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwisho, kabla sijamalizia kuifunga darasa yangu, napenda kuzungumza maneno yafuatayo. Katika darsa iliyomalizika hapa kwenye wiki iliyopita, kwa waliokuwepo, nilizungumzia kiasi kidogo kuhusiana na maneno yaliyozungumzwa na baadhi ya mashehe katika mji wetu huu wa Mombasa kuhusiana na funga ya Ramadhani na hukumu ya kafara kwa yule atakayefungua kwa ajili ya kumuingilia mkewe. Yeye ana hamu na mkewe, anataka amuingilie, lakini vipi atamuingilia mkewe mchana wa Ramadhani na baadaye kuna kipigo cha kuja kufunga miezi miwili mtawalio? Basi kuna baadhi ya mashehe walitamka maneno yakafahamika kwenye jamii kubwa yetu hii ya kwamba kumbe njia ni nyepesi tu, unaweza kunywa maji. Ukisha kunywa maji itakuwa wewe umefungua kwa maji, sasa hujafunga. Baada ya hapo unaweza kwenda kumuingilia mkeo, na ukimuingilia hapo manake hakuna tena kafara. Ile kafara umeikwepa kwa wewe umefungua kunywa maji. Haya maneno yalikuwa ni maneno ya hatari na alileta athari mbaya kwenye jamii. Kuna baadhi ya kesi zimenifika mimi binafsi. Kuna baadhi ya kesi zimenifika binafsi, ostadhi, mambo yamefikia hivi katika majumba na watu wanatoa hoja, shekhe kasema. Ikawa ni jambo kubwa na tukajaribu kulizungumza hapa kwa kiasi alichotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nia ya kuunusuru umma wa Kiislamu, si kwa kumkusudia mzungumzaji, kwa kuyakusudia haya maneno. Jamaa, haya maneno ni maneno ya hatari. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia maneno yale tuliyozungumza katika darsa ile yameleta natija nzuri sana. Siku chache zilizopita nimepata tena sauti ya shekhe huyo huyo aliyezungumza hivyo hivyo kuonyesha kwamba amekubali kuwa amefanya makosa na lile jambo tulilofanya sisi kumrekebisha yeye amelifurahia vizuri. Ni jambo la kusema alhamdulillah kwanza. Alhamdulillah, neema kubwa. Na hapa tunapata mafunzo. Wengi katika watu wanadhania kwamba tunapokuwa tunarekebisha huwa tunapenda kuleta mzozo. Hapana ndugu zangu, hii ni dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh akhadha rabbuka wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kwa waliopewa kitabu kwamba mtakwenda kubainisha mambo na hamtoyaficha. Tunapoyabainisha mambo, tunapoyakosoa mambo, huwa tunaikusudia jamii. Tungeliliwacha hili jambo isipatikane sauti kama hiyo kwa mwenyewe aliyesema hivyo kukiri kwamba jamani, hapa niliteleza mimi, sikukusudia hivyo, mimi ni binadamu. Isingepatikana sauti ile, ingelikuwa huku watu wanafanya mchezo na funga zao kwa sababu ya shekhe. Lakini sasa amekusharekebisha, atakuwa ameinusuru jamii kubwa, na sababu ni sisi tumesimama kusema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuliposema tuwe tumesema kwa ikhlas, ili tukakutane na ujira wa hayo ambayo tumeyafanya. Kwa hivyo hii ni faida. Tukikosoana jamaa, twakosoana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini. Lakini pia mafunzo, ukikosolewa katika jambo la haki, kuwa kama hivi madhali umeyakinisha, na hii ni faida hususan kwa walinganizi, wazungumzaji. Amekukosoa mtu, hakikisha unakubali, usiwe mkaidi wa kuikubali haki. Ukikataa kuifuata haki baada ya kukosolewa, hiyo ni alama ya kibri. Alkibru batrul haqi wa ghamtun nas. Kiburi ni kukataa haki. Ushaona hii hapa nimekosea na nishakosolewa, lakini kwa vile fulani hapa nasaki, Unavinjari kutetea batil. La, hapana. Na sisi tunastahiki kumpongeza sana huyo shekhe kwa ujasiri aliofanya. Maana mtu kurudi mbele za watu kusema kwamba hapa nilikosea hivi, qaddamu nas, jamani nilikosea, yale maneno siyo ya sawa, usawa ni huu, yataka ujasiri na ni ishara yenye kuonesha kwamba hapa pana amana ya kielimu. Ishara, maana elimu ni amana, sio kwamba kila unalolitoa katika mdomo linaweza likawa liko limeswibu. Linaweza likatoka neno bila wewe mwenyewe kukusudia, likawa watu wamelifahamu vibaya. Ukirekebisha ukaambiwa hili haliko sawa, wajib kurudi mbele za watu kurekebisha. Inataka moyo, inataka ujasiri. Lazima tumwambie shekhe wetu kwenye hili tukupongeza. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na moyo kama huo. Tukikosolewa turudi mbele za watu kuja kurekebisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi sana shekhe wetu na atuhifadhi na sisi vile vile, na muongoze shekhe wetu katika njia sawa sawa pamoja na sisi vile vile, na iwe ni sababu ya kutukusanya katika pepo yake pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واجعلنا فيها من المقبولين، ولا تجعلنا فيها من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله tuendelea na darsa kesho kutwa katika siku ya Jumanne. Kesho kidogo kutakuwa kuna dharura ambazo haziepukiki. Kwa Jumanne inshallah tutakuwa na darsa tena inshallah.